Wakulima muendelee kulima. Tunaona mvua iko karibu, tunaomba mvua, Mungu atupee mvua ndio hata hii mzao iendelee vizuri. Na hatuna mengi ya kusema, mubaki salama. Karibuni Kenya.
Jamani, amesema karibuni Kenya, mtaenda?
Ya, wakuja wajionee parachichi tunaona namna gani.
Wewe ukilima parachichi Kenya ni jirani tu hapa. Ila ndiye wili mama chebele Kenya huendi ng'o. Wikuja makuna kalingi. Nyombo oye. Bwana Kamau na Chege, mimi nawashukuru. Hapa leo hiki kijiji ni cha 70. Tunapita kijiji kwa kijiji sisi kama wenyeji wa Njombe. Tunaenda kuwaambia tunataka wakulima wawe na uelewa mpana wa zao la parachichi. Lakini tunataka mkulima apate pesa sawa sawa na kilo zake alizovuna.
Kabisa.
Kwa hiyo tunawafafanulia kuhusu wizi unaotokea. Tunawafafanulia kuhusu watu wanavyokuja kutapeli matunda na kuondoka. Tunataka mkulima wa Nyombo tukitoka hapa awe mjanja. Yaani mtu anapokuja kununua matunda hapa ajipange, akaguliwe mizani, aeleze pesa anatoa lini na iko wapi.
Na iko wapi?
Tunataka wakulima wawe namna hiyo, muwe kama Wachaga. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba sisi, kwa mfano mwaka jana niwaambie hawa jamaa wa Big Farm ambacho wao tunafanya nao kazi, wanaweka kwenye akaunti ya Shikamoo Parachichi milioni 200 kwa mfano, mwenyekiti, ndio wanaofanya nao kazi, wanaweka kwenye akaunti yangu milioni 200. Wakiweka milioni 200 kwenye akaunti, tunakubaliana mimi na wao, hizi milioni 200 ni kilo ngapi za parachichi, ni tani ngapi? Ninaanza sasa kununua na kufanya nini? Na kuwapelekea. Nanunua na kuwapelekea. Hela iko kwenye akaunti. Zikibaki milioni 50, nawaambia jamani, katika ile milioni 200 imebaki milioni 50, najua hii haiwezi kumaliza hili wiki. Pigeni hesabu, tunakaribia. Kwa hiyo ninapopeleka ile trip ya mwisho wanaweka tena milioni 200. Kwa hiyo mimi ukiniona nimekuja Nyombo, ujue hela iko na mimi
Na soko tunaye.
na soko ni kubwa. Piga makofi kwa Shikamoo Parachichi. Mungu.